Masanja Television, we do gospel.
Anafahamika kama Anicet Butati. Bwana Yesu asifiwe bro.
Amina Yesu asifiwe.
Za uzima.
Mungu mwema.
Mara ya mwisho nafanya interview na wewe uliniambia kuna kitu kipi ambacho utakiachia sokoni, na tulikaa kwa kusubiri, na watazamaji ambao siku zile walitazama ile interview huenda walikaa wakisubiri vipi mpango wa na nyimbo mpya na nini na program nyingine zinaendaje.
Nyimbo mpya ile nishaitoa inaitwa Mungu Mkubwa. Audio iko YouTube na Mungu akipenda Jumanne nitafanya video yake.
Sawa, usha release kabisa kwa sababu hatujasikia mapromo manini au umetuachia kwanza moja alafu nyingine zinafuata.
Promo sikufanya kwa sababu ya nilikuwa nasubiri video. Kwa sababu promo kubwa sasa hivi iko kwenye video. Kwa hiyo tukiachia video ndio nitaanza kufanya promo. Lakini pia ziko albamu. Kwa hiyo ile ni nyimbo ya pili kwenye albamu. Ipo nyimbo ya albamu ambayo nitaachia. Yeah.
Sawa. Nyie mnakuwa mnaachiaga kazi kwa mtindo wa album, lakini wenzenu wamehama muda mrefu, wanaachia single single na vitu kama hivyo. Wanakwama wapi mpaka wanashindwa kurelease album kama nyie mnavyoendelea kufanya?
Siwezi kuwazungumzia kwamba wanakwama wapi, isipokuwa kila mtu anaona jinsi gani amepangilia mziki wake kufanya. Naona mimi nimeweka kwenye mfumo wa albamu kwa sababu nina msambazaji ambaye ananisambazia. Kwa hiyo ndio maana nimeweka kwenye mfumo huo wa albamu.
Sawa. Hakuna wizi tena katika mambo ya kusambaza kazi za wasanii wa mziki wa gospel, au hizo habari zimeshaisha?
Inategemeana unasambaza na nani. Mimi kwa sehemu ambayo nasambazia kazi zangu Mbogo Production wako vizuri, hawaibi.
Sawa. Mtindo wa kuachia album pia umekuwa una cost waimbaji wengi sana, kwa sababu inakuwa ina cost gharama kubwa sana, na mara nyingi tunaonaga video zinakuwa zinajirudia. Kwa mfano mavazi yanakuwa yanajirudia, location inakuwa inajirudia. Hatutaona kitu kama hicho kwako, kana kwamba umejipanga vizuri sana katika soko la kuachia album.
Kujirudia kwa mavazi nadhani huwa sio shida. Shida ni kwamba ufanye video nzuri, quality nzuri. Nguo ikijirudia sio tatizo sana kwa upande wetu wa gospel, kwa sababu kikubwa ni message ifike. Na ili message ifike ni lazima watu tuwatengeneze mazingira ya kutazama, kwa sababu watu wanapenda kutazama. Naona? Kwa sisi gospel bado sio kivile kwamba tunafanya video zile za gharama sana. Ndio maana ili uweze kumaintain na uchumi wako na nini, lazima nguo ijirudie. Kwa hiyo una mzigo wa album nyimbo 8 na ndio uzitoe. Kwa hiyo muda mwingine inakuwa shida kutoa nguo zote ambazo zitaenea kila nyimbo nani.
Natumaini album na video yake nzima, video nzima za album zimekamilika katika ubora mzuri sana. Kutakuwa na ile habari ya kushuti mbele ya maua na nini, kwa sababu tumesemwa sana watu wa gospel kushuti mbele ya maua. Kwako tutaona location nzuri, location kali ambazo zimeapia ndani ya album.
Sipendi kuahidi sana, ila wataona video ambazo ni nzuri tu. Hata kama maua yanapendeza, shutia tu hapo.
Anicet wa Tanzania wanamfahamu sana. Tunakwama wapi mzee kufika level za international?
Unaposema level za international kivipi? Kwa sababu level za international ni watu mbona wamefika. Joel Lwaga amefanya collab na mtu wa Nigeria. Wakina Angel Benard wako Marekani sasa hivi.
Hilo nalielewa.
Wanafanya muziki, wanaimba.
Sawa. Mimi nimeuliza hivi, Anicet Butati ni moja kati ya wasanii ambao wanafahamika sana nchini Tanzania kwa mziki wako kuwa mzuri, kutoa hit song na vitu kama hivyo.
Na.
Wapi tunakwama sasa kama Anicet kufika international levels?
International level. Yaani kwa maana kwamba nianze kutoka.
Yeah, tuanze, tunategemea lini kutoka na wapi tunakwama mpaka hadi leo bado tunaachia tu kazi nyumbani, hatuna collab ya nje na vitu kama hivyo?
Kila kitu kina mwanzo. Kwa hiyo huu ni mwanzo. Kwa hiyo bado naweka msingi. Kwa hiyo vile Mungu ambavyo amekusudia nifike, sema amekusudia nifike, nitafika. Yeah. Kwa hizo level za international nitafanya pia.
Sawa.
Na
Nyimbo inaitwaje? Tunaipataje kwenye social network?
inaitwa Mungu Mkubwa. Andika Mungu Mkubwa utaiona.
Anicet Butati YouTube, sio?
Ndio.
Sawa bwana, nilikuwa na Anicet Butati, asante sana kwa time yako mzee. Mungu akubariki sana.
Masanja Television, we do gospel.